In fact saizi nimesikia hata Friday in fact wanakuja sasa kila kitu kwa nyumba watoe.
Hai.
Kwani imekuwa worse aje?
Sawa, ameamua kukuhamisha kabisa.
Wanataka kunihamisha kabisa, mimi hata siuelewi. So nimeng'ang'ana kabisa, nimeng'ang'ana but naona yenyewe I just have yenyewe tu ni humble,
Eh.
Mhm.
yenyewe tu nijitulize na nikijipeleka mimi mwenyewe wanaweza nianzia hata hapo kwa gate.
People just
Dog.
Yes, ndio.
change.
Umbwa haitawahi change.
People just change
Acha.
Mi hadi sioni life yake.
or pretend to change according to the scenario.
Ndio huyu.
Tindo huyu.
Aya, ndio hiyo simba na swara.
Mnyenyekevu.
Eh.
Huyu hata sijui nini anafanya hapa. Kwanza hiyo tabia ya kuchukua ati mtu anafaa kulipa nyumba by date 5, by date 20 ashakuja kuchukua rent.
Ndio. Sawa.
Ni kama drama, ni kama video. Karibu Mwihoko. Plot 10. Karibu Mwihoko. Plot 10. Mwihoko Plot 10. Ni kama drama, ni kama video. Karibu Mwihoko. Plot 10. Karibu Mwihoko. Plot 10. Mwihoko Plot 10.
So hivyo ndo kuko doc. Unaona wasi, kuna tu tangu muende sijakuwa nikielewana nao kabisa kabisa. Sijakuwa nikielewana nao kabisa. Na sijui walitoa wapi hii maoni yao wakaanza maandamano kwa ploti, sijui nitoke, sijui nini. Mpaka saizi, kwa siku imekuwa worse. Imekuwa worse kabisa.
Tulisikia hizo story.
Za maandamano kwa ploti.
Yeah.
Sasa imekuwa worse, hata mimi mwenyewe saizi kwa nyumba yangu hata siwezi lala.
Kwa nini?
Si wananitafuta. In fact saizi nimesikia hata Friday in fact wanakuja sasa kila kitu kwa nyumba watoe.
Hai.
Kwani imekuwa worse aje?
Sawa, ameamua kukuhamisha kabisa.
Wanataka kunihamisha kabisa, mimi hata siuelewi. So nimeng'ang'ana kabisa, nimeng'ang'ana but naona yenyewe I just have yenyewe tu ni humble,
Eh.
Mhm.
yenyewe tu nijitulize na nikijipeleka mimi mwenyewe wanaweza nianzia hata hapo kwa gate. So mimi nikakaa hivi nikaona wewe pia ulikuwa caretaker huko, si ndio? Na pia bado pia mmeishi huko kwa ploti. Nyinyi mlikuwa in good terms na ma tenants. What if tu wenyewe muda tu muongeleshe. Sasa ni wiki moja hata sija change, sijaoga, juu siwezi ingia kwa hiyo ploti. What if muda tu muongeleshe, at least muone kama watanisamea, we can always talk. Niingie kwa ploti at least tuongee.
Lakini je, unajua venye una treating out tenant wako si vizuri. Hata wewe mwenyewe unajua. Maybe if you try to change at least and you promise to change.
Eh, bana. Caretaker lakini hadi bana umetoa watu mbio bana. Eh.
Ukitunga sheria, sorry.
Mi niko ready kuchange, mi sina shida. Lakini si basi wanipatie tu hiyo chance at least we talk. That's our request tu, munisaidie at least tuambie tu tuongee, at least nirudi kwa hiyo plot.
Lakini unajua tena kuwasikizia tena ni ngumu. Juu wenyewe mimi nakwambia si design ulikuwa umewakalia. Sasa kuwasikizia ni ngumu. Bana umekalia hao watu rules after rules after rules. Si tulikuwa tunakaa huko. Mimi hata sitakuficha, hata si wenyewe tulikuwa tunaumia bana. Ni vile tu wewe wenyewe ulinileta huku, wewe ndio ulinifanya, hata wewe ndio ulinifanya nikuje huku. Nikapata hata hiyo kazi, lakini mse.
Poleni.
Sasa uko sure hata tusikize?
Poleni.
I trust you.
Tafadhali tu.
Lakini hata wakitusikiza sasa watusikize alafu tena urudie. Uanze kuweka hizo rules tena.
Unajua sheria, ukienda kuunda sheria zingine alafu ziende mrama, ni sisi tutalaumiwa.
So mi kinaweza tu promise. Unaona hata saa hizi wakikubali tu nirudi kwa ploti, mi siwezi sitaweka sheria zozote. Kama ni hizo sheria, wacha wenyewe wajitungie sheria zote wanataka. Mi niko willing, kenye wanataka hiyo ndio nitafanya. Ni wenyewe tu ndo saa hizi wakitaka weke sheria zao, mi nitafanya kenye wanataka.
Hata si hivyo, mnaweza kaa chini muunde sheria pamoja. Unaona? Kuliko ujiundie sheria na zikuje mwisho
Exactly. Unaona sasa kimekuramba.
zimekuramba.
Hii maandamano, hii history yote ya vurugu nini na nini ni juu ya zile rules uliweka.
Ati caretaker must go one time.
Hata si kitu ingine, juu ya rules zenye uliweka.
Tafadhali tu waongelesheni watawasikia.
Sawa, acha sisi tunaweza tokanisha hivi tu pamoja, we just go and try. Na you make sure you change.
I will, like, mimi na promise.
Lakini tukienda na wewe kitaumana.
Tafadhali tu. Ah, mimi naongoja hapo. Hapo siwezi kanyaga.
Acha tu mimi niwangoje hapo nje, nyinyi muongelesha and then mkiona wamekubali, mniambie tu niingie.
Mhm.
Just call me, mimi nitaingia tu tafadhali.
Ni kama drama, ni kama video. Karibu Mwihoko. Plot 10.
Nasema pastor, ukisoma kwa Biblia yako nasema binadamu tunafaa tusameane mara 70.
Sana.
Yeah.
Ni vizuri kusameana, lakini mwenyewe amekubali kubadilika kwanza.
Eh. Yes, sasa ametulia.
Ametulia.
Tabia
Hiyo ni uongo.
New they change.
People don't change. Kwanza huyo caretaker hakuna.
Ah, mnajua, acha niwaambie.
Tumekaa naye chini, amekuja akatuongelesha.
Exactly.
So ndio maana we are here on his behalf.
Uje mmoja huyu.
Acha nikwambie.
Unaona, listen.
Unaona huyu caretaker unashinda ukimtetea hapa.
Eh.
Maji anachota kwa tap yangu, mimi nalipa bill.
Hatumtetei.
Stima ameloop kutoka kwa nyumba yangu, mimi ndo nalipa bill.
Ah, acha niwaambie.
Hatukatai.
Sasa tabia kama abadilishi.
Si ati kama abadilishi, ni ati arudi huku. Ni nini anabadilisha?
Mimi nilikuja hapa kama caretaker. Sikizeni. Mimi nilikuja hapa kama caretaker. Ni vile nilikuwa nimesomea udaktari, sikuwa na kazi. Tukafanya ucaretaker vizuri, lakini sasa nikabarikiwa, nikaingia udaktari. Na tulikuwa tunaishi poa. Alafu sasa ndio caretaker akarudi. Sasa si hata mwalao tu wenyewe msikize.
Mumsamee tu, ata change, I hope so.
Najua mtajua je amebadilika.
Sikia.
Mtajua amebadilika mkikaa chini na yeye muongee.
Daktari. Daktari, unajua wakati ulikuwa caretaker, mimi binafsi nikitoka kazi nilikuwa naingia kwangu saa 3 usiku. Lakini venye caretaker J alishika mamlaka na hatamu zake, saa 2 ndio muda wa mwisho mtu kuingia kwa ploti.
Ndio hiyo sasa.
Sasa mimi nimechelewa kufunza kule kwenye shule, alafu ati mimi nirudi kwa ploti before 8.
Sasa hata unaona
Ngoja, tunasema saa amebadilika lini J? Siku moja amebadilika kweli?
Siku moja tu.
Nyinyi wenyewe mnajua Jay haezi jihumble. Jay amekuja kwetu. Anaongea si Jay mwenye nilikuwa expect.
Unajua tunaishi plot 10 ambayo sio yenye tulikuwa tunaishi mbeleni.
Okay. Okay, it's okay.
hata sisi tumekuwa hapo, tumekuwa tukiishi na nyinyi.
Yeah.
Wakati mlikuwa ilikuwa plot 10 ya heshima, inaheshimika, inajulikana hata sehemu fulani na hiyo
Sahi.
Si alitoa rules tukiwa.
plot ina heshima. Lakini saa hii plot 10 ni mdomo kwa watu.
Sahi hakuna.
Si lakini alitoa hizo nini, hizo rules
Hakuna kitu kama hiyo.
Alitoa rules tukiwa.
tukiwa.
Okay, mi niko na swali tu moja kwenyu daktari. Tumpe hiyo chance, alafu haribu. Laumu itakuwa kwa nani?
Hiyo tunaelewa.
Ah ah, jibu kwanza, laumu itakuwa kwa nani? Like who will be blamed?
Ah, tufanye aje? Fanyeni aje kwanza.
Unasikia ama tuko pamoja akiandamana na maandamano.
Wacheni, najua hamwezi sikiza. Hamwezi sikiza mtu. Hamwezi hata mkishinda mkikasirikia mtu, hata mfanye nini? Ile mresolve hii kitu.
Yeah.
Mtaishi na machungu ndani yenu. Sikatai, fanyeni aje basi. Kama mtaye kumsamehea juu mko na makasiriko mingi. Na waelewa pia juu hata
Hakuna mtu ako na makasiriko. Hapa hakuna grudges. We are adults. Hmm? We are adults.
tunaelewa.
Hakuna venye tutampea chance akuje haribu tena na alikuwa anatunyanyasa before.
Haizi, fanyeni aje.
I hope he's a changed man.
Ai, nyi ati nyi ni kama mnamsupport ama
Just
No,
ni juu mlitokanga huku?
hatumsupport.
No, hatumsupport.
Hakuna. Ai.
Acheni niwaambie.
Ama unamtetea sababu ya kuleta kazi.
Mimi unajua, mimi unanijua, mimi unajua. Mimi yenyewe mimi sitawadanganya. Je, pia kuna roho poa.
Okay.
Umesema J ama umesema
Ah, hey.
Roho poa.
J ama
Eh.
Daktari, yani mpaka watoto wanajua J ana roho mbaya, alafu unasema ati
Kwani pia anadhulumu watoto?
No, hiyo sasa nyinyi hamuelewi.
si unaona mpaka wameketi kwenye kikao.
Inafanyika aje? Mimi nafaa kuenda shuleni 5. Alafu tena 5 nikiamka ananifukuza, ananiambia nirudi kwa nyumba.
Hebu sikia.
Sikia sasa.
Inabidi nimefika
So this is the person you want us to bring back to this plot.
Amefunga gate bado. But okay, naona tu mumsamee pia nyinyi.
Hakuna.
Mumsamee from your heart.
Ah ah.
Ata change.
Ama amewalipa.
Ninachapwa shuleni juu ya
Hapana.
Labda tu lipa.
kuchelewa ya huyu J.
Endeni mtafute mtu mwingine mumlete, hiyo tutakubali, lakini as for now Jay is a no go zone here.
Kila siku.
Hatumtaki.
Yes.
How about we do this?
Wote.
Sikatai, unaweza kataa kumsamehe. But then wacha akuje mkae chini na yeye.
Tukiwa tu hapa.
Msikize pande yake.
Yeah. Tukiwa tu hapa tuongee.
Msikize pande yake.
Anakuja wapi? Hapa.
Acha tumuite tu mumsikize.
Jay.
Msikize pande yake.
Ati mmesema amejihamu.
Akuje nitaelezea mamangu.
Nyie mnataka kuja hapa kweli?
J moja.
Afanye nini sasa hivi?
Kufanya nini?
Mimi pia ndo naambia nimemshangaa. Je, huyu huyu mmoja mnajua, huyu caretaker wenu amejiambo. Ndio maana nawaambia acheni tumuite. We are all grown ups here.
Ah, Jay amejihumble.
Tumekuja hapa on his behalf. Acheni tumuite akuje mkae chini muelewane.
Rasta girl.
Akibadilika tutacheki.
Mnyenyekevu.
Unakubali ya maneno?
Mimi hapana. Hiyo muda nimekuwa we.
Ah.
Ai, Nimepita tu nyumba yangu inakaa venye imetaka, amevunja nini kifuli, ni kama alikuwa ametuma watu kwa nyumba yangu. Alafu that's the person you are expecting ati akuje tuongee. There's no discussion that will take place over here.
Unajua kuna kitu.
Mna si discussion, mnamsikiza kwanza.
Nipe dakika moja daktari.
Kama ni kusikizana tuende kwa koti.
Nipe dakika moja tu. Nipe dakika moja hivi. Unajua kuna kitu moja hata mjielewi kabisa.
Yeah.
Melin ana complain kuhusu caretaker.
Ndio hiyo.
Pasi the same one person.
I know.
I the same one person. Mpaka
The same kids,
Watoto.
watoto the same same guy.
watoto pia.
Ndio maana tunawaomba.
Wajua kuna kitu, dakika moja tu hivi. Dakika moja tu. Samahani kidogo tu. Wajua aliyevaa kiatu ndo anajua venye kinamfinya.
Ndio hiyo sasa.
Unacheki? Nyinyi mmetoka hapa, it's like miezi kadhaa zimeisha bana. Sisi ndo tunahisi uchungu kila siku daily daily. Yani hapana.
Exactly. That's not going to happen. Hata akikuja hapa, there's nothing we are going to change.
Ona zimefura.
Atakuja ongee zake aende. Ende umuite.
Fanyeni aje, msikizeni tu. Msikizeni tu, alafu make judgment.
Ati asikizwe. Yeye alitusikiza.
Kidogo. Wapendwa wa Mungu. Kuna venye kumeenda, walikuwa wenzetu. Tulikuwa tunaishi nao kwa ploti.
Sasa ndio unataka kuwa support?
Kidogo kidogo rasta guy.
Eh, na usiniite hivyo wewe pasi.
Kwa hivyo pole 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 jirani.
Melin.
Kwa hivyo naona ni wakati mzuri maybe tumsikize pia na je upande wake anasemaje.
Ako tu hapa tunaweza muita.
Na tuitieni.
Iti yako hapa tu.
Ati unamuita?
Acha aite
Ah ah,
Wapi hapo?
tumsikize.
msilete vurugu kindly.
Lakini kabla je afike hapa, kabla je afike hapa, tafadhali yale atakayoyasema na yatilie maanani.
Ako wapi?
Sawa.
Sababu ni kama mtaka tupatie one more chance, ndio?
Haina shida, haina shida.
Yeah, exactly.
Be keen na
Mimi acha niwaambie tu
Yeah.
msikize vizuri.
ukweli. Atakuja ongee, lakini my decision will still remain the same. Je, hafai kuwa huku.
Merin.
Endeni mumuite, lakini mimi nisha make mind mjue hivyo.
Merin.
Ni nini?
Bible inasema kuna kipindi Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake. Akatoa mwanamke mmoja ambaye alikuwa kichizi na alikuwa na mtu mwingine.
Pastor. Hey.
Lakini wale watu walimpelekea ule mtu mmoja tu, wakati ule mwingine. Na Yesu alipowaona aliwaambia hivi, ikiwa kuna mmoja wenu ambaye hajakosea, achukue mawe na mgonge.
Basi acha nikwambie.
Kulikosa tu mmoja mtakatifu. Nataka kuniambia bidii kosea.
Chill, chill. Si ni mimi unaniuguria? Sikia. Mimi ni okay, mimi ni Christian, sawa? Naendanga church. Na najua hizo vitu zote. Najua pia mimi wanafanya dhambi.
Sawa. Sawa.
Unasikia? Lakini hautani manipulate na Bible.
Acheni tuite Jay.
Wewe
Sawa.
Sawa, sawa.
fanya hivi, enda umuite, akuje, msikie.
Sawa. Ah ah, ako tu hapa kwa gate.
Fanyeni hivi, fanyeni hivi,
Okay.
Yeah.
fanyeni hivi.
Acheni tumuite.
Daktari na daktari Melin, tulieni tu dakika moja tu. Daktari, nenda kamuite.
Yes.
Bebe na.
Mwambie akuje saa hii.
Kama ni hivyo wakuja apologize.
Sawa.
Sawa, acha
Akuje, akuje saa hii.
Na huyo
akuje.
Alafu tufanye kitu moja. Msikize kidogo.
Tutamsikiza, tutamsikiza.
alafu fanya hivi, daktari
Namsikiza. Enda umuite.
Enda enda.
ukienda, hebu just confirm kama unajua anaweza kuwa amebeba silaha. That man is a goon.
No, ako sawa.
Msearch.
Yeah, ako sawa.
Unaweza ati ako sawa, hebu mnaweza enda
Mimi siamini huku nimefura sana.
Sawa.
Nimefura.
Enda.
mconfirm huko.
Enda umuite, enda umuite daktari.
Enda umuite.
Sawa sawa. Acha nimwende.
Ah, mumsaidie tu.
Lakini msikize.
Enda ukamuite saa hii bana.
Enda umuite.
Enda umuite.
Enda umuite.
Sawa, msikizeni tu.
Je, amehumble.
Nilikuwa nawaambia mwalimu
Oh, enyewe.
the way that guy has humbled himself.
Damu ni wale wale.
Kwanza nilikuwa naambia daktari, uko sure?
Acha nikwambie amehumble.
Lakini unauzi hata mmoja hata wajue wewe.
Anaweza pretend.
Acha nikwambie amehumble juu ameenda hapo nje akaona hakuna mtu atambembeleza. So anataka kurudi hapa. Akirudi hapa ajifanye amecool nini nini, alafu after week aanze tena kuchemka huku tena.
Power yake irudi.
Maybe amekuja akapretend.
He's just pretending.
Haja pretend.
Haya.
According to the scenario, tindo huyu.
Ndio huyu.
Haya ndio hiyo simba na ngozi ya swara.
Mnyenyekevu. Huyu hata sijui nini anafanya hapa.
Je, caretaker,
Eh.
Hey.
ongea na watu wako.
Ndio huyo
Maajabu.
Yeah.
simba na ngozi ya swara.
Hey.
We?
Yani
Ni staajabu ya Musa.
Msikizeni.
Hey.
Ya Firauni yako njiani anakuja.
Mpaka umbwa imestuka.
Huyu sasa, huyu ni
Eh.
Mpaka umbwa imestuka.
kujifanya anajifanya.
for the first time like J ana
Si kujifanya na
Hata hatuangalii kwa macho.
kneel.
He's just pretending.
Mpaka dogi imekuja kusikia.
Sawa, sawa, sawa.
Tumpe tu time.
Sawa, acha tumpatie time.
Kindly, kindly.
Acha kutunilia.
Sawa.
acheni ongee.
Acheni, mpeni tu
Sawa, sawa.
Let him talk.
Just tell him to
time ongea.
Sawa.
stop kneeling.
No, okay, Malin, please,
Melin.
Acha ongee.
Sawa.
please. Guys, please, on our behalf, kindly.
Sawa. Si tunamsikiza,
Let's give him a chance.
Ongea, ongea.
tunamsikiza sisi.
Sawa. Jay, ongea na watu wako.
Chill.
Cheka.
Watu wa nani?
Melin, wacha tumpatie time.
Ongea. Ama
Ongea tu.
Plot 10 oi. Mi kama J, poleni nyinyi wote. Najua nimewakosea na hata mi nimeifeel uchungu. Najua sijakuwa caretaker mzuri sana kwenu na hamwezi endelea hivyo juu nateseka. Hiyo wiki moja Kusema ukweli huko nje haijakuwa rahisi. You can imagine wiki mzima sijakula, wiki mzima nalala nje kwa marafiki, sijaoga.
Haujakuja kutuambia shida zako.
Ni kama drama, ni kama video.
Fanya kitu imekuleta hapa.
Hi guys, my name is Amanda and I am the main character in this series, Plot 10 Mwihoko.
Karibu Mwihoko. Plot 10.
And I am the
Karibu Mwihoko.
So guys, don't forget to like, comment, subscribe and share.
Plot 10. Mwihoko Plot 10.
Again guys, I'm
Ni kama drama, ni kama video. Karibu Mwihoko. Plot 10. Karibu Mwihoko. Plot 10. Mwihoko Plot 10.